Napenda nawe na kifua. Alafu sasa kitu kingine kinachofuata ni kitu gani? Sasa unasoma soma vitabu unakuwa uko fiti. Napenda intelligent guy. Umeshachukua point tatu muhimu pale. Kwa hiyo ukifika hivyo madada alafu unavaa zile nguo zako unafanya hivi. Mkono unaonekana huu mkubwa mkubwa nini? Ah, umemaliza mzee. Ukikaa hivi conversation nzuri. Sasa nataka tufanye mazoezi. Hili zoezi ni muhimu sana kwa watu ambao ni wasomi. Nataka niwaonyeshe jinsi ambavyo dunia inafanya kazi. Tuko vizuri eh? Okay, sasa naomba tufanye hivi mkono. Fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi. Sawa? Angalia mkono wangu, angalia mkono wangu. Sawa? Kunja ngumi. Ah, kunja ngumi mkono wa kulia, sawa? Kunja ngumi. Sawa? Haya, kunja ngumi mkono wa kushoto. Sawa? Haya, chukua mikono yako miwili, sawa? Miwili jamani. Haya. Umeona hichi? Hivi. Umeona hii? Sasa unachukua hii, sawa? Unachukua nini? Hichi kidude, umeona hichi? Hii ngumi hii, sawa? Umepata jamani? Niangalie mimi ninavyofanya, niangalie ninavyofanya, sawa? Niangalie ninavyofanya mimi. Unaiweka hii, sawa? Wapi? Kwenye mashavu. Okay, umeona hii lesson? Wangapi wameweka kwenye kidevu? Maana yake hivi, sawa? Dunia inafuata vile vitu unavyovifanya, sio unavyoviongea. Nimesema mweke wapi jamani? Kwenye mashavu. Ila mmeweka wapi? Kwenye kidevu. Kwa hiyo watu, mwambie mwenzako, watu wanafanya unachokifanya, sio unachokiongea. Kwa hiyo hakikisha maneno yako ni machache, vitendo vyako ni vingi. Hiyo ndio maana hiyo lesson. Maana yake nyinyi mmenifuata ninachokifanya, sio ninachokiongea. Halo? Sio moja eh? Ehe. Kwa hiyo sasa elimu ya theory ni elimu hivyo hivyo hivyo. Watu wanasema pale, wanasema this is the entrepreneurship 101. Mnafundishwa pale mjasiriamali anakuwa anatake risk. Sio hivyo eh? Hiyo ni theory. Halo? Kwa hiyo anamwangalia huyo mtu anayefundisha. Huyu anafanya nini? Na unashangaa, unajikuta umerudi kule kule, unakuwa kama yeye vile vile, unafuata utaratibu. Maana yake anaongea theory, sio reality. Halo. Sasa ili tuweze kupata hizi skills inabidi tuwepo kwenye field tunafanya. Umenipata jamani eh? Tunafanya. Sasa mimi binafsi nilikuwa sijui nifanye nini. Kwa sababu Kiyosaki, mwandishi wangu ambaye mimi alibadilisha maisha yangu, alisema kwamba either nataka nifanye kitu cha kwanza, nitafute baba ambaye amefanikiwa. Kama wewe ni tajiri, baba yako ni tajiri, wewe kwa kweli una advantage kushinda sisi. Hebu nyosha mkono wako baba yako ambaye ni tajiri anaupiga mwingi huko duniani jamani. Tukuone hapa ili uweze kutusaidia. Unaweza tuka connect na watu wanafunzi wengine hapa, wakaenda baba yako. Nyosha basi mikono kwenye baba zenu ambao ni matajiri huku, ambao wanaupiga mwingi, ambao ni wajasiriamali, wana makampuni yao makubwa, wanapiga deals kubwa kubwa, wanaajiri watu. Baba yako nani? Baba yake at least ana kampuni ambayo imeajiri watu 500 minimum. 500 people. Wewe baba yako unaonekana si Mwarabu, wewe unaonekana Mwarabu, kwa sababu sio tajiri. Sio. Kwa hiyo wote baba zenu sio tajiri. Okay, hiyo ni moja, sawa? Kama mmeshindikana hivyo, kitu cha pili sasa, tafuta kampuni nyingine ambayo watu pale ni ipo imeanza startup. Nikisema startup unaelewa eh? Startup company ambayo mishahara bado ni midogo, sio hivyo eh? Haivutii, unajua ile pale. Ndio unajiunga pale. Unasema pale unaenda pale ku learn, sio ku earn. First of all, you must learn before you earn. Hello. Wanasema hivi, first you learn, then you remove L. Hello. Ngoja nirudie tena. First you learn, then you remove L. Ukiremove L maana yake una earn, okay? Changamoto nyingi ya watu wengi ambao wanaanza movement zote wasomi, wanataka transaction before transformation. Nikisema unaelewa eh? Jamani, nyinyi mpo hapa mmetoka form 6, wengine form 4, sio hivyo au? Mpo chuo mnafanya nini? Mpo chuoni mna learn before you earn. Maana yake nyinyi mlikuwa ni malighafi. Mmenipata? Mnatengenezwa ili muongezee thamani, ili muajirike. Sio hivyo au? Lakini naulize swali, swali la muhimu. Kama una boom, tutakuja kulilipa. Okay, maana yake hiyo umekopeshwa. Maana yake una invest hela kusoma wewe ili uwe transformed, hauingizi chochote. Sio hivyo? Mwaka wa kwanza mmelipwa mshahara. Mwaka wa pili mmelipwa mshahara. Mwaka wa tatu mmelipwa mshahara. Mtaingia kazini, mtaanza kutafuta kazi. Sio hivyo au? Ndio mtaanza kulipwa mshahara, lakini mtaanza kukatwa boom kwa miaka 20 au 25. Mlipata point yangu eh? Mwambie mwenzako hivi, ukiwa unaona elimu ni ujinga, ukiwa unaona elimu ni ghali, basi jaribu ujinga. Mwambie. Okay. Ukiwa unaona elimu ni ghali basi jaribu ujinga. Sio hivyo? Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kwamba hivi, Unatakiwa na mentality kwamba you must learn before you earn. That is it. Hiyo ndio process. Mimi binafsi nakuja ushauri watatu ambao ninautumia mimi. Nilianza nilikuwa napata boom na ndio vitabu. Nasikiza audio. Kuna watu kama kina Jim Rohn, unatakiwa wewe unajua sasa hivi. Wakina Les Brown, unatakiwa unajua sasa hivi. Washikaji wengi ni vipanga kule nje. Washikaji ambao yani wana education tofauti kabisa. Ukisikiza kule, ukisikiza Jim Rohn unasema I say, yeah. Mbona huyu jamaa mzee anaongea point. Mzee ameshafariki lakini ameacha legacy. Tuko pamoja? Wapo wengi sana watu wana hiyo sasa. Okay, sasa kina Oprah Winfrey, hivyo umeshagundua kwamba Oprah Winfrey anaongea madini ambayo unasema oh, baba anaongea vitu gani? Dream, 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 unashangaa. Steve Harvey ukimsikiza anaongea nini? Hello? Anaongea dreams, you dream, dream, dream. Unasema, ah, wewe jamaa inakuwaje watu waliofanikiwa wanaongea lugha nyingine tofauti na professors? What is the problem? Maana wale watu wanaongea success, wamesha experience success, maana wanajua. Umenipata point yangu eh? Hiyo ni moja. Kitu cha pili sasa, wanasema sasa Robert Kiyosaki, mimi nilikuwa nataka nifanye biashara. Akasema hivi, tafuta kampuni ya sales ambayo ina training nzuri. Sasa yeye binafsi alijiunga kwenye kampuni inaitwa Xerox, wanauza ma typewriter. So umenipata point yangu eh? Typewriter. Akajiunga kule, akawa ndo anafanya sales. Kwa akafika kule anajifunza kuuza. Anasema hivi, skill namba moja kwa mjasiriamali ni kuuza. Skill namba moja ni sales. Ndio maana yani madini yetu hapa Arusha yani watu wanaofanikiwa na wanao sell madini ambao ni Wahindi, sio hivyo? Sio wachimbaji yani. So mnakumbuka hicho kitu eh? Haya, wa kilimo nani anafanikiwa sasa? Anayelima au dalali? Of course, maana yake sales is number one skills. Lakini uzuri wa sales unajua nini? Uzuri wa sales. Uhitaji mtaji wowote ili ufanye sales. Maana sales na kutransform wewe mwenyewe, unakuwa una people skills. Unapata point yangu eh? Maana mimi nilipopata ushauri nikasema I say natakiwa nifanye sales. Nifanye nini sasa? Mlipata nikafanya mambo mengi lakini nikatafuta kuuza insurance. Kwenye insurance unaenda tunafika pale unakuta kampuni, mimi nataka niuze insurance, wanakuruhusu. Unaingia. Haya, unaanza kutafuta wateja. Sio hivyo. Unaenda unaleta wateja wanakupa commission. Hauna chochote, wewe kazi yako ni unatembea. Nimeuza insurance zaidi ya mwaka mmoja nikawa top. Nikaanza kuuza vitabu. Mimi nimeuza vitabu vya ujasiriamali. Naenda ni shida na hela, nafanya nini? Naenda Kariakoo. Nanunua kitabu, kwa mfano kitabu kama hichi. Hichi kitabu ni kigumu sana. Vitabu vile vya kufuga kuku. Mnavijua vile vitabu eh? Ukienda Kariakoo 800. Ukienda huko 5000 unashangaa, mbona jamaa 5000? Lakini mimi ni mjasiriamali. Nasema nafanya nini? Naondoka naenda shuleni. Naambia nafundisha umuhimu wa kuwa mjasiriamali. Na nafundisha walimu pale, jamani kuna material. Na wakopesha 8,000 nikimuuzia hapo kwa 5,000. Hiyo ni sales. Jamani, kila mtu amedesign bidhaa ila mna anayejua kuuza. Sio hivyo? Tafuta, unajua. Kwa sales number one skill yani. Na kabla hujaanza kudesign bidhaa yako, sijui nataka kampuni sijui nini, tafuta kwanza kuuza bidhaa za watu wengine kwanza. Na mjasiriamali yote anaanzia sokoni, mwambie mwenzako anaanzia sokoni. Tunaangalia market kwanza huku, alafu unaanzia sokoni, alafu ndio unaanza kwenda mbele sasa, kwenda ku create something. Wajasiriamali wengi unajua wanafanya nini wasomi? Wanaenda wanafungua kampuni kwanza, wajisi ni mabosi. Wanaanza kwanza ku sell other people's products. Ndio unajifunza how to sell. Kwa sababu lengo, mtu ambaye hawezi kusell, haijalishi wewe unafanya nini. Kama huwezi kuenda kwa mtu ukamuelimisha akakupa hela yake, maana yake huwezi kuingiza hela hata kama una idea nzuri. Sio hivyo? Ndio maana watu wengi wanafunguaga, sijui nafuga kuku, mwishoni hawezi kuuza. Sio hivyo? Na natengeneza batiki, mwishoni hawezi kuuza. Nimelima mchicha, mwishoni hawezi kuuza. Maana yake everybody ana think about the product. Lakini entrepreneur ana think about the market. Hello. Jamani vipi jamani? Ah, hamjasoma marketing 101. Hiyo ni marketing 101. Hello, tuko vizuri eh? Lakini akaongea point ya tatu. Akasema hivi. Ndio maana kuna hichi kitabu kinaitwa Business School for people who want to help other people. Hivi vitabu nimechukua. Sawa? Hii Business School. Akasema hivi. Skills za kufanikiwa kwenye biashara ni skills ambazo zinapatikana katika mfumo wa biashara inaitwa network marketing. Ukifika kule unakutana na watu wanatafuta kuuza. Ndio maana kuna watu wengine wanasema nimejiunga kampuni ya network marketing. Sasa tauza wapi? That is good question. Unatakiwa ujifunze how to sell sasa. Unatakiwa uongee na stranger ambaye unamuogopa. Watu wengi ambao hawawezi kuuza. Watu wengi wanataka kuuza ni bidhaa. Kuuza ndio jamaa kipanga chuo ambaye anachukua demu kila mzuri, jamaa anajua kusell. Hello. That is selling, huh? Sio hivyo? Jamaa he can sell himself because he has confidence. Sema wanawake bana wanawapenda kweli hawa jamaa waoni. Jamaa anajua kuuza. That is selling. Mtu ambaye sales ni nini? Sales ni mwanasiasa ambaye anaongea jinsi ambavyo atawasaidia watu wengine. Sio, that is selling. Okay? Kuna watu hapa leo hawataki leadership position. Siara hataki. Urais hawezi kugombea kwa sababu anaona aibu kwamba atakuwa wa mwisho. Alafu yule rais anayegombea jamaa anasema vibaya vibaya, unamcheka yani. Unasema hivi, formula iko hivi.
Failure is rejection is equal to success. Unaweza kabisa kusema ah, hiyo haifanyi kazi. Ngoja nikuelezee. Nani anamjua Lipumba? Anyoshe mkono. Okay, good. Ameshakuwa rais?
Hajawahi.
Hapana, nikueleze swali. Lipumba akisema nataka jamani hapa nianzie chama kingine, nataka shilingi milioni 2, anapata pata?
Anapata.
Akisema jamani njooni msikilize, anakuja wapi?
Wanaenda.
Okay. Everybody ambaye amefeli sana amefanikiwa sana katika hii dunia. Lakini wewe ndiye yule sasa mzee wako ni mstaarabu, hajawahi kukataliwa, hajawahi kusnitch chama chochote, haonekani sijui mbele za watu, ni mzuri. Vipi ana influence kwenye jamii? No. Maanake shule inafundisha how to win. Lakini je, are you prepared to fail? That is a good question. Yeah, you must be prepared to fail, but because kwenye life we will fail. Tutaenda sehemu tutaaibika. Sio hivyo? Utaenda kwa msichana mzuri, anakukataa pale, anakuaibisha kabisa, kweli umeaibika kabisa. Sio hivyo? Sio hivyo? Unaenda na bidhaa yako somewhere, unakataa, sema hii haiwezekani, haiwezekani, hii ni mbaya. Na everybody ambaye yuko very successful duniani amekuwa rejected more kushinda watu wengine wa kawaida. Sina mastori nyinyi. Oh, Coca-Cola miaka 25, sinaonaga vile quotation yao. Maana ukiona greatness popote ujue kuna rejection. Ah, mimi namfuata Yesu Kristo bana. Okay, they kill that person. Hivi kuna kitu kikubwa zaidi kutuliza maisha yako au? That is a very big thing yani. Jamaa amemuua, jamaa amemuua yani. Lakini ukisema jamaa amemkataa yani miaka 3. Alafu jamaa eti jamaa movement yake inafanya kazi. Martin Luther King yani wamemuua, lakini movement yake inafanya kazi yani. What is the problem? Unasema ah, kumbe failure is success yani in this life. That is the formula. Unasema usielewe leo lakini utaelewa hiyo. Kwamba yule jamaa unamwona amepigwa pale chuoni kadisi, kwa hiyo jamaa anakuja kuwa mkubwa kishenzi duniani huko. Yaani jamaa amewin. Na heri yake yule jamaa aliyefaulu sana kila kiasi. Na hafikiri kwamba yeye anajiona ni kipande. Ana matatizo makubwa sana. Kwa sababu yani haja learn how to fall. Jamani, it is very simple to win na kucelebrate, but it's very hard kuwa rejected na kuwa na furaha. Hello. Kwamba nimekamatwa, afu jamaa anasema mimi nafurahia kwa ajili ya watu hawa. Mungu hebu wasamehe. Alafu jamaa amekamatwa. Sasa jamaa vipi? Mbona ni mwehu? Yaani umekamatwa wewe unataka kuuliwa, alafu unafurahia. Unafurahia nini sasa yani hapo? Alafu unasema mimi namfuata Yesu Kristo mimi. Alafu huwezi kuwa rejected na msichana unayempenda. What is the problem? Unamfuata Yesu gani wewe? Yesu alikuwa anakataliwa. Mtume vipi yani? Vita! Jamani, sio hivyo? Vita, yani ni vita. Watu wanauliwa ili apeleke interest zake. Vita! Hapo wewe mwanafunzi leo eti umefeli, umepata GPA ya 2.1, umedisco unasema maisha yangu yameisha pale. Wewe vipi? What's the problem with you? Kwa sababu elimu inafanya tuko hamna. Mwambie mwenzako kuna maisha baada ya elimu.
Kuna maisha baada ya
Yapo. Yaani usije ukajilimit, mimi nataka nikueleze kwa sababu what a great people. Sijui huyu Thomas Sankara. Jamaa tunamsoma kwenye historia, jamaa aliuliwa huyu. Sijui Che Guevara. Jamaa alikuwa ni noma sana akauliwa. Why every big person alikuwa na big rejected? Why? Inabidi tufundishwe wewe kwenye shule. Jamani tunaelewana jamani. Sasa mimi binafsi nikapata mfumo wa tatu. Mfumo wa tatu nikasema jamani mimi nipo chuo tena pale. Nimekaa nikasema sasa natafuta kampuni ya network marketing nijiunge mimi. Nataka niwe tajiri. Sina baba tajiri, siwezi kujiunga kwenye kampuni. Natafuta kampuni, nipo tayari. Kwa mwaka 2012 nikaona tangazo pale limeandikwa. Pa pa pa. Watu wanasoma vile Kiyosaki waje, nikaenda nikachukua namba nikaenda pale. Nikakuta na brother mmoja. Huyo daktari ameshafariki mshikaji. Kwa mara ya kwanza naingia kwenye nyumba ya mtu nakuta book shelf. Sijawahi. Mimi naonaga TV kubwa pale Amsterdam. Sijawahi kuona hiyo kwenye Mtanzania. Nafika pale, nakuta kuna madaktari wamekaa pale na wanafunzi wengine wamekaa pale. Alafu nafika pale nakaa pale, sina confidence, sijiamini kabisa. Naona book shelf pale. Nikafika pale nikasema, hapa ndio sehemu yenyewe. Nikaanza kuona wanacheza cash flow game. Ile game ya cash flow ya Kiyosaki inachezwa pale. Ile kesi ni kama vile kwenye maisha unatembea, wewe ni mfanyakazi, mshahara fulani, ukienda sehemu ukitoa sehemu fulani unalipa security fulani. Yaani kama ile mshahara. Unatakiwa umake sure unaingiza hela zaidi pale. Nikacheza ile game nikasema hii nitatisha sana. Ndio kaanza kuniambia kuna vitabu vya kusoma hivi hapa. Unaweza kaazima. Mungu wangu alikuwa ameniambia. Baadaye wana jamaa anasema, "Blaza, dogo umekuja kufanya." Wewe kwa mara ya kwanza naulizwa. Kwa hiyo dogo unasoma ili iweje? Nikasema, "Blaza mimi kwa kweli mimi nimechanganyikiwa sana. Dogo sikiliza nikwambie. Kama umekuja unataka kuna passion ya medicine, dogo soma. Utawini. Lakini kama umekuja kuingiza hela dogo, huku sio penyewe huku dogo.
Hii sio sehemu yako. Hii sehemu inaitwa E quadrant, inakuwa employed. Utokee uame uende kwenye B quadrant. Uwe self, uwe ni business. Huko ndio kwenye hela. Kwa mara ya kwanza nikapata hiyo misamiati, nikaanza kujieducate sasa, nikasema ah. Kijamaa mwishoni akaniambia, kuna hii kampuni. Jiunge huku utakuta. Kwa mara ya kwanza nikajiunga kwenye kampuni, nilikuwa siingizi hela. Okay? Kampuni tena ipo hapa. Na ilitaka kufungiwa huko kwenye. Mwaka 2010 itaka kufungiwa ile kampuni. Mimi nipo kule, lakini sasa utagundua kwamba mimi nilifika pale nikakutana na washikaji wanaongea kuhusu dream. Jamaa, mbona jamaa ni matata? Yaani mimi niko mbele na niko excited nasema yes, kuna kitu inaitwa ndoto bana. Tulikuwa tusifundishi ndoto. Nikaanza kuona kule huko tatisha sana mimi. Inawezekana mimi nikasoma kila kitabu ninachoambiwa kusoma. Nikasikiza kila article ninayoambiwa kusikiza article. Nikaelewa yani. Jamani, mimi nimejiunga kwenye ile kampuni miaka 3, nimeingiza watu watatu, nimefeli, lakini nimetoka na furaha. Nikapata kampuni nyingine. Na yule brother alinipeleka kampuni nyingine. Kule nikafikia nikakuta majamaa ni malida. Hiyo kampuni kwa Marekani nauza kahawa huko. Ah, nikaambiwa kuhusu kuna kitabu cha kusoma yani. Nikaanza kusoma, nikajifunza kuhusu leadership. Nikajifunza kuhusu kuwa kiongozi. Ah, sasa nikasema kuna chicken na eagles. Kwa mara ya kwanza nikagundua hiyo misamiati. Nikaanza kuona sasa kumbe naweza nikawa kiongozi yani. Kwa mara ya kwanza nikawa niko exposed na watu ambao wanaingiza dola 500,000, 600,000. Nafika na wauliza unasoma kitabu gani? Ananiambia. Unafanyaje kupata watu? Ananiambia. How do you sell? Yaani nilikuwa naenda Nairobi, nafika kule, sina hata 100. Nafika pale mimi nafurahia ile education, nasema hawa ndio hawa ndio ni matajiri. Sikuingiza hela yoyote. Mama akaniambia, sasa wewe, mbona rafiki yako fulani anasoma sheria? Nikamwambia mama, mimi huku niko fit na leni huku hujaelewa. Ah, sasa wewe angalia rafiki yako fulani kamaliza, angalia mwenzio kamnunulia mama yake hichi. So mama, muda wangu utafika tu. Nikagombana na mamangu tukawa tusomeshana. Nikasema na mimi mbabeshaji nimezingua katika maisha. Baadaye nikachukia hizi biashara kabisa, nikasema sasa huku nimelost. Kama siingizi hela mimi, sina chochote. Mimi nilikuwa sina uwezo wa kumchukua girlfriend wangu nimpeleke akale chips ya shilingi 2000. Washikaji ndio kwa nasoma nao wananunua magari. Si unaona kwenye Facebook eh? Alafu mimi sina chochote, sina direction. Nikaanza kuuza insurance. Nimeuza insurance, baadaye nikapiga sana kwa insurance, nikagundua mbona hapo wananizingua hao jamaa na wenyewe. Mbona wadogo? Sijui kama nakuwa tajiri kwenye environment yani. Kwa sababu nilikuwa navunja afu naenda kumpa zawadi mtu ambaye ni wa chini eti. Na huyu tumpe moyo. What is the kind of that environment? Nikachukia, nikasema nachukia, nikaachana nao. Siku moja isiyoeleweka nikakutana na kijana mmoja. Anaitwa Ibrahim Chembe. Tena alinipigia simu huyu jamaa. Siku hiyo ilieleweka. Kuna kitu moja nataka nikwambie hapa na kuna story moja nitakuelezea. Kuna watu hapa ambao wana ndoto kubwa sana. Nilipata point yangu. Wana ndoto kubwa sana. Lakini yani hapo perfect. Umeona huyu jamaa, huyu dogo alinipigia simu. Nikaenda pale. Nikaenda kusikiza kwa mara ya kwanza. Naenda kusikiza, naona watu wa kawaida wanaingiza hela. Alafu mimi na skills mengi, nimefanya miaka 5 sijui 7. Najua kila kitu, najua kuhusu team building, najua kuhusu leadership. Nafika pale nakuta environment, naangalia sema, mbona jamaa wa kawaida sana. So somo namba moja ni hapa. Mafanikio ni sawa sawa na preparation kujumlisha inapokutana nini na opportunity. Hello. Kwamba unatakiwa uende mahali sahihi, sio hivyo? Sio hivyo? Kwa muda sahihi, sio hivyo? Kuna kitu kimoja kikubwa kinaitwa unatakiwa uwe mtu sahihi. Hello. Kuna watu ambao hawapo watu sahihi hapa, sio watu sahihi. Kuna watu hapa, wanaweza kukutana na opportunity yoyote hapa, hawawezi kuimove sehemu yoyote kwa sababu they were not prepared wakiwa chuoni. Na ndio wanafunzi wengi walivyo. Kwa hiyo kusema kwamba je, unapewa kitu, are you big enough kumove kwenye level nyingine? So that is a very good question. So tuseme hii ni fursa, eh? Na who is behind that fursa? Kwa sababu chochote kikubwa kuna mtu mmoja tu ambaye ndio mtata. Mmoja tu ukisema Ukristo. Ni nini Ukristo jamani? Yesu, sio hivyo? Uislamu ni nani? Si mtume hao? Tanzania ni nani? Chochote kikubwa unachokiona wewe kuna mtu mmoja behind that thing. Chochote kikubwa, nitajie kitu kimoja kikubwa. Kimoja nitajie. Alibaba ni nani? Nitajie chochote unachokijua wewe. Kuna mtu mmoja mkubwa nyuma yake ambaye alikuwa prepared mapema. Sasa ndio wanafunzi. Kipindi hicho ulichopo sasa hivi unatakiwa utafute movement yoyote, sio uingize hela. Ujichallenge, ushinde uoga wako. Umenipata? Uwe mtu ambaye unaweza kwenda tofauti na crowd. Unajua kuna tofauti? Niko Bugando napiga lecture afu jioni baada ya lecture na drop town kwenda kutafuta wateja. Ah, yule ni utata wa hali ya juu sana. Kwa sababu kitu kigumu chuoni ni kuthink for yourself. That is very difficult. Yaani wewe leo kuna watu hapa wametoka familia maskini hapo. Wakifika chuo pale Wanaungana na washikaji wengine, kumbe washikaji wengine baba zao na migodi pale. Wana act like them. Mwaka wa kwanza wanakuja hapa watu wanavaa kawaida. Baadaye wana pretend wanakuwa kama wengine. Baada ya kumaliza chuo wanakuja kwenye reality ya familia zao. The biggest difficult thing chuoni jamani ni ku think for yourself. Na ndio the best. Ndio maana unakuta huyu Bill Gates inakuwaje wakati watu wanasoma Harvard yeye yuko na Microsoft yani? Maana he was strong here. Sio hivyo? Mark Zuckerberg inakuwaje? Yeye wakati watu wana nini yuko huku? Maana he was strong. Maana alikuwa anajua anachokifanya, he was strong. Watu wengi wanafunzi they don't know how to think. Hawajui jinsi ya kufikiria, wana think pamoja. Na ndio maana unaenda kazini, wafanyakazi wanafanya nini? So nafikiri hivyo hivyo ni sawa. Maana ukijiona wewe unaenda na masses, ujue you are in wrong crowd. Hiyo ni formula. Kuna watu mnawadimaya nyinyi mlipo sasa mnawadimaya watu fulani, lakini hao watu hawakuthink like you guys. Kama unasoma sijui ma philosophy, sijui Plato. Sasa ukisema Plato, sasa alikuwa anafikiria peke yake au? Hiyo ni kitu kidogo chuo inataka kidogo kufanya. Unatakiwa uthink critical thinking, yani kwamba nimeona hichi hapa kitu, lakini nataka kufanya hichi hapa. Okay, hawa wanaenda hivi wengi, mimi nafanya hivi peke yangu naenda hivi. Umeipata? Hapo ndio una win katika hii dunia. Sikwambii uache chuo, nakwambia kwamba ukiwa chuoni tafuta movement ya kufanya. Ndio nia yangu, ikuchallenge wewe. Uingie kwenye field, huwe hujui unaenda kufanya nini. Ilinisaidia sana. Naenda pale, nimejiunga kwenye kampuni hiyo, nafika pale asubuhi sasa naenda kufanya nini? Naenda kuongea na nani? Naongeaje? Sina ratiba. Wakati wenzangu wamewekewa prospectus, wameambiwa wanatakiwa waingie shule saa ngapi, wafanye nini, holiday ni lini. Mimi najichallenge, naenda kufanya vitu vyangu mwenyewe peke yangu, yani huko niko mwenyewe naenda kutafuta wateja. Narudi napata dola 2, dola 3. Sasa mwanangu nimepiga dola 2, dola 3 mwanangu. Nimepata wakati wanafunzi wanasubiri wapate kazi. Wana think wote sawa. Hiyo ni problem. Mwambie mwenzako hivi, thinking is the hardest job. That's why few people are thinking. Jamani ni rahisi kupata masses. Jamani tunaelewana jamani? Au tunaelewa? Sio hivyo? Kwa hiyo sasa nilipokutana na Dr. Che sasa. Aliponielezea nikasema hii kampuni mimi nakuwa tajiri kesho asubuhi. Nimeelewa. Kwa nini? Kwa sababu sijawahi kukutana na kampuni hizi ambayo imeanzia katika bara la Afrika. Sijawahi kuiona. Mimi nimejiunga kampuni ya kwanza imetokea Malaysia, tena mwaka 94 ndio imeanza. Watu wameshakuwa mamilionea. Kampuni ya pili ilianzia Marekani. Tena kule ndio walikuwa wana miaka 15 sijui 18 wameshafanya. Kwa mara ya kwanza jamani, hii imeanzia Afrika, imeanzia Afrika hii. Nikasema imeanzia Afrika. Sijawahi kukutana na kampuni ambayo inauza bidhaa ambazo zinaendana na Afrika kwa kawaida. Mimi sijawahi kukutana nayo. Nimesoma vitabu vyote vya hii industry, kisema hii industry kubwa inatengeneza mamilionea wengi. Lakini sijawahi kukutana na kampuni aina hiyo. Mimi nimekutana na kampuni ambayo imeanzia Malaysia. Inauza bidhaa zinazo na Afrika. Research inafanyika kwa ajili ya Afrika, okay. Bidhaa gani? Wanaambia inauza fungus, dawa za fungus na UTI, za ndodi hizo. Inauza nini? Dawa za uvimbe kwenye kizazi. Inauza nini? Dawa za nguvu za kiume. Oho. Inauza nini? Dawa za mifupa. Nikasema sasa hii inakuwa tajiri mimi brother. Nikamwambia brother, mimi naondoka hapa, nimeelewa. Mimi nakuwa tajiri kwenye kampuni. Nakuwa tajiri. Ipo nchi ngapi? Ipo nchi 7. Ipo nchi 7, okay. Tuelewane kwanza. Sababu kampuni nyingi mimi ziko nchi 100, 150. Hii ipo nchi 7. Inakuwaje ipo nchi 7? Mimi nielezeni. Ipo nchi 7, okay. South Africa wamefungua? Hawajafungua. China wamefungua? Hawajafungua. Kwa hiyo ipo nchi gani za Afrika zote? Okay, sawa. Okay, sawa. Mauzo yenu ni shilingi ngapi kwa mwezi? Mauzo yetu sisi ni dola ilikuwa dola 90,000. Maana yake dola 180 kwa mwezi, okay. Kwa jinsi mlivyo hivi ndio 180 yeye. Okay. Nikasema subiri, nimeelewa. Nikampigia rafiki yangu ndo Bandola, yuko hapa mshikaji wangu ndo Bandola. Tulikutoka naye chuo sasa yule jamaa. Yule ndio alinifuata sasa chuo pale. Mimi nikasema mimi naondoka na hapa, lakini nimeelewa. Huyu nikampigia simu mshikaji wangu. Nikamwambia blaza, sikiliza. Ile kampuni ya network marketing wewe unaitafuta, ile ambayo imeanzia Afrika, ile ambayo unaweza ukaanza kawaida kwa mtaji wa kawaida wa chini kabisa, ile ambayo imedesign kwa ajili ya Afrika, ndio hii imekuja. Bro, tulikuwa tuna ndoto ya kujenga timu kubwa kule Asia kwa sababu tumekaa kwenye industry miaka mingi. Tumeona wa Asia wanakuja hapa kujenga timu zao. Hatujawahi kumuona Mtanzania anamiliki kampuni ya aina hii. Inakuwaje kuna kampuni ya hapa? Ipo brother, njoo. Akasema brother, mimi nauza insurance, nataka nisubiri kwanza niingize hela kwanza nije. Akasema brother, hamna noma brother, nimekuelewa brother. Kitu kizuri, safi sana. Sawa brother, hamna noma. Nikaanza kufanya kazi. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Mwaka wa tatu nikapata safari. Mwaka wa pili nikapata safari. Mwaka wa tatu nikapata gari. Mwaka huu wa nne ni mimi ni mtu wa tatu kuingiza hela nyingi katika kampuni ya Pepsodent hapa Tanzania. Lakini ngoja nikwambie siri sasa. Niliconnect dots.
Notice ya kwanza ni kwamba niligundua kwamba mimi nilikuwa nimejiprepare mwanzoni, lakini nikasema hivi, sijawahi mimi binafsi nimefanya kampuni hizi muda mrefu. Sijawahi kukutana na kampuni ambayo imeanzia Afrika. Maana yake ni hapa. Nataka niwape vision kubwa kwa sababu nyinyi mna future kubwa. Maana yake ni hapa. Watu wakifanya kazi kazini miaka 10, wanafanya kazi ili wajenge nyumba, sio hivyo au? Wanunue magari, sio hivyo au? Waende nchi tofauti tofauti, sio hivyo au? Lakini sasa watu wanatafuta vitu vya kufanya leo mamilionea, sio hivyo au? Kwa mara ya kwanza wamepata kampuni ambayo imeanzia Afrika, sio hivyo? Manake kuna nchi nyingi za kuteka. Yaani kama nchi nyingi za kuteka manake kuna watu hapa ndani wakielewa hichi tunachokifanya sasa hivi. Watajikuta wamejenga timu South Africa, Rwanda, Burundi, Congo, kwa sababu hao watu wote ni Waafrika na wana changamoto za kiafya. Maana hichi ni kitu kikubwa sana, mimi sijawahi kukutana nacho. Kwa miaka yangu minne mimi nilikuwa sijawahi kuingiza dola, zamani nilikuwa sijawahi kuingiza dola 150. Dola mimi yangu niliyoingiza nyingi ilikuwa dola 400 kwenye kampuni. Tena niliingizaga hiyo mara moja pa. Nikaishia hapo, nikafeli hapo. Mimi sijawahi kuingiza dola 5,000 mfululizo, dola 5,000 mfululizo kwa miezi 6 8, dola 5,000 sijawahi kuingiza. Na hapo naongelea nimejenga timu Dar es Salaam peke yake. Hello. Maana yake hichi ni kitu kikubwa sana. Lakini sio hivyo tu. Wewe uliyepo hapa, inawezekana usiwe superstar sana kwenye biashara unayoenda kuambia sasa hivi. Ila utajifunza kuamini ambacho ufundishwi shule. Utajifunza wewe kuuza kwa kutumia mitandao ya kijamii ambacho ulikuwa wewe huna hicho kitu. Utajifunza wewe kujenga timu. Hiyo ni skill ambayo unahitaji kwenye biashara. Utajifunza kuwa kiongozi jamani. Umenipata? Kuwa leader, yaani kuwa leader una present kwa watu. Ndio maana tuna watu wanafunzi wanaingiza milioni 1.3 kwa mwezi. Wameanza akiwa form 6. Madogo ya kawaida kabisa. Nyie wengi mliokuja hapa ni pacha wa yule jamaa. Yule dogo anaupiga mwingi Dar es Salaam sana. Ndugu yako yule jamaa. Anavunja sana. Unajifunza. Kuna madogo wameweza kuandika ndoto zao, wameweza ku dream big. Hivi ni vitu ambavyo huwezi kujifunza shule. Utakuja hapa utakutana na environment ya watu ambao wanatafuta. Utakuja hapa utakuwa upangiwi ratiba, unaamka wewe mwenyewe unaweza kujipangia ratiba. That is a big thing kwa sababu ukizoea kupangiwa ratiba kwa miaka 20 unajua wewe unapangiwa, utajikuta unafika sehemu duniani pa hujui ufanye nini. Inabidi utafute sehemu ambapo wanapanga ratiba. Waombe jamani, na mimi nipeni basi niambie nije saa ngapi. Yaani ndio unachokifanya kwa sababu hujazoea. Yule mtu ambaye ulimwacha mtaani. Yule jamaa alifika alikuwa sasa nafanya nini? Kwa sababu usipokuwa na mtu anakupangia ratiba kwa muda mrefu, unajikuta sasa nataka nipange ratiba, sio hivyo au? Anaanza kupanga ratiba zake. Baada ya muda anafanikiwa. Watu wengi ambao wasomi hawajawezi kujipangia ratiba zao. Ndio maana kwani nikwambie ukweli. Kwani tofauti ya ukiwa unaenda lecture unasoma na unapata likizo, tofauti gani na kazini? Si vile vile au? Si unajua unaambiwa unakula saa ngapi? Si hivyo? Jamani, au si hivyo au? Tofauti ni kwamba huku ulikuwa ulipwi, huku unalipwa. Si unaipata point yako? Ni vile vile unaambiwa ufanye nini, umepangiwa kila kitu, wewe unafuata tu. Maana unafuata utaratibu. Watu waliofanikiwa duniani hawafuati utaratibu. Unatakiwa uweze kujitafutia mwenyewe utaratibu wako wa kufuata. Ndio maana ukija huku mtu wa kawaida anaanza kupanic. Kwa hiyo sasa nauza wapi bidhaa? Kwa hiyo anasahau kwamba anatakiwa alearn skills aweze kulia. Hello. Wanafunzi hayuza sasa. Au mmeyumba wanafunzi? Kaa basi mrembo, naona umenuka. Haya kaa. Mmenipata jamani, kaeni. Wewe tumeelewana? Okay, sawa. Nataka ni share story kidogo sana. Umenipata? Sasa kwa nini tunasema wanafunzi wa graduate by being mind? Kwa sababu tunajua kwamba ukweli ni kwamba utaondoka hapa wewe mwanafunzi, okay? Utakuwa huna kitu ambacho unaweza kukifanya ambacho kitakuchallenge upate skills. Skills zote duniani ambazo binadamu anazifanya ziko acquired kwa kufanya. Nikisema hivyo unaelewa jamani? Ngoja nielezee tu mifano midogo. Mungu amemdesign binadamu anatakiwa awe anafanya, anaanguka, anafanya na kuanguka, alafu baadaye anapata skills. Umepata point yangu? Hello. Okay. Kwa hiyo umezaliwa huwezi kutembea, huwezi kuongea lugha yoyote. Si ndio hivyo? Maana yake unaanza kutembea na kuanguka, kutembea na kuanguka na kuongea lugha ya kitoto. Baadaye unajikuta umejua lugha automatic. Hivyo ndio mtu anavyokusanya skills zozote. Lakini kwenye education system mtu akianguka huyo mtu ana akili, ana matatizo. Halo. Ndio maana wavumbuzi wengi walifeli wakina Albert Einstein, sio hivyo? Kwa sababu ukiwa mvumbuzi maana inabidi ufanye ukosee, ufanye ukosee, ufanye ukosee, mwisho baadaye ufanikiwe. Sio hivyo? Hakuna right answers. Sasa katika mfumo wetu wa biashara huu hapa, unapoanza biashara unakuwa umeanza huu. Maana unaanza kujifunza sasa eh? Haya sasa mjasema anatakiwa awe na confidence, sio hivyo? Haya sasa. Confidence unasoma kwa lectures. Eti. Hamna, inabidi uende. Eh, hello. Dada mambo? Mambo? Fresh. Mimi naitwa Mwijage. Nikiambia nawasaidia watu kuboresha afya zao, inawezekana una tatizo lolote. Unanipa na unaongea na wewe hivi huko natetemeka naogopa. Nikifanya mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, sinajua au? Of course. Haya.
Nataka nitumie social media kuuza bidhaa. Nataka nitumie social media. Naweka matangazo pale. Pa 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 pa. Mimi nafanya kila siku hapa. Wanapiga watu simu. Nagundua kwamba watu wanapigia simu. Sasa vijana wengi, kwa sababu wengi wako vijana wengi wako very weak. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu eti nimeweka matangazo kwenye mitandao ya kijamii, wamenipigia watu hata wanunui. Wewe umekaa nyumbani kwako, wanakupigia watu kwa sababu hajanunua, unakata tamaa. Ngoja nikukumbushe sisi tulikuwa tunafanya sisi enzi zetu. Mimi nilipokuwa nafanya biashara, nilikuwa naondoka naenda Kariakoo na vipeperushi. Halo. Nakufuata wewe, nakwambia unaniambia toka. Hiyo ndio rejection, inaumiza hiyo. Sasa wewe umekaa nyumbani, ndani, umeweka mitandao TikTok, feelings zako zinakuumiza kwa sababu eti mtu kakupigia simu, eti umekatalia. Ah, enzi zetu sisi tulikuwa tunapata msichana, tunaenda nyumbani kwao tunafukuzia, hatuna namba za simu. Tunaumwa na mbu, tumekaa pale, tumetulia yani. Tumetulia mpaka anatoka ndio tunampata. Mnipata point yangu eh? Maana sisi tulikuwa strong, ndio maana jinsi generation inavyozidi kuwa kubwa generation, watu wengi wanazidi kuwa weak. Hello. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimempenda dada na mume namba yake ya simu. Sio hivyo? Nikiwa namba ya simu nakaa usiku naongea, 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 naongea. Unajua kwa nini wadada wengi wanaenda kwa wanaume watu kubwa? Unajua kwa nini? Wanaume mkubwa ana bla bla. Anasimamia hapo kwa show. Nikupe mfano dada yangu, sawa? Nakutana na mshikaji, sio hivyo? Anakuambia bwana, anakutoa out. Anakaa na wewe hivi. Hapo anakutana na mshikaji mwingine. Anakupigia simu usiku wa manane. Nani anaweza akakuchukua first? Eh? Nani? Sema basi mama. Aliyekutoa out. Sio hivyo? Sababu uko naye. Umepata? Communication is official. Uko hapo unaweka unamgusa unamwangalia machoni. Sio hivyo? Sasa huyu mwingine anaongea, "Hey baby, ndio, mimi najua mimi nakupenda sana." Anaweza kaichukua ile simu, kaiweka hapa. Mshenzi kabisa huyu. Anaenda huko, hapa anakuja hapa anasema, "Ehe." Kwa sababu simuoni au? Umepata point yangu eh? Maana nini? Maana vitu vingi ambavyo ni skills katika biashara unatakiwa ulearn ukiwa kwenye field unafanya. Maana mfumo wetu wa biashara unaanza kwa mtaji mdogo sana. Umenipata? Upotezi nafasi. Okay? Ukitaka kuexpand kwenye biashara yetu una share biashara na watu wengi wengine. Sio hivyo? Wanakuja na hela zao wao wenyewe. Sio hivyo? Maana wewe mwanafunzi unaweza ukafanya, ila kitu gani kile kuchallenge? Wewe unataka kufanya zile biashara ambazo mimi kuongea na watu siwezi. Unaweza nini? Nataka ninunue nifungue stationery ili watu wao wanakuja wenyewe kwa sababu huna people skills. Kwa sababu huna people skills, sasa hizo biashara nyingine ni biashara za watu wenye mitaji mikubwa. Ili uweze kuexpand uwe mkubwa inabidi uwe na mtaji mkubwa, sio hivyo? Inabidi uhai watu wafanye kwa ajili yako. Halo, jamani unaelewa au? Ndio. Mfumo wa biashara unampa nafasi mwanafunzi wa kawaida aweze kujiamini, aweze kujenga timu. Maana atakuja kuwa kiongozi, anakaa anaanza kuorganize watu wengine kama jamaa alivyo organize watu. Jamani, hivyo ndio tunafanya wajasiriamali. Haijalishi ndio hivyo. Sasa unaweza kuanza hivyo ukiwa unauza bidhaa ya mtu mwingine, una opportunity nzuri ambayo una expand. Ukifanya miaka 5 6 unakuwa umekinukisha. Ukikinukisha, hichi ndicho kifanya mimi hapa, nimerudia mara 1000. Nimerudia. Najua naenda kuongea nini, najua naongea sehemu gani na naongea nini. Nimerudia sana hadi nimekuwa hivi nilivyo. Hiyo chance unaipata vile vile. Lakini kitu kizuri, mwambie kitu kizuri. Mwambie kitu kizuri. You will earn as you learn. Hello. Yaani maana yake wakati una learn kutumia mitandao ya kijamii, sio hivyo? Ndio unapigiwa simu za kweli na wateja na unawauzia wengine sabuni, unawauzia Femicare, unawauzia, sio hivyo? Unapata hela. Wangapi ambao hapo wewe umeshafanya biashara? Hujawahi? Okay. Wewe mzee, umeshafanya biashara? Umeshaingiza faida yoyote? Of course, kwa sababu unafanya uko kwenye field. Sasa wasomi wengi wanachofanya ni cha hapa wasomi, ngoja nikufundishe. Sikiza, sijui nikwambie, unajua kwanza unaanza na market research kwanza. Unajua eh? Unabidi uende kwenye market, ukafanya research kwanza. Umenipata? Ukishafanya research sasa, ukishajua sasa ndio unajua ulete bidhaa gani. Okay, sasa hapo ni mwanafunzi, sio hivyo? Alafu sasa ana graduate sasa, sasa mama, hebu fanya market research yako sasa. Sababu si una kazi, fanya kama market research yako kale kwa kaongea pale. Hawaanzishi biashara, sio hivyo? Alikuwa anaongea theory. Ngoja nikwambie biashara inafanya kazi. Mwambie mwenzako njia bora ya kufanya biashara ni kuwa katika biashara. Mwambie. Tuachane na biashara. Mwambie hivi, njia bora ya kuendesha baskeli ni kuendesha baskeli. Mwambie. Aya, tuachane na baskeli. Njia bora ya kuwajua wanawake ni kuwa katika mahusiano na mmoja. Sio hivyo? Mwambie. Njia bora ya kuwajua wanaume ni kuwa katika mahusiano na mmoja. Sio hivyo? Eti kwamba mtu alikuwa hivi, eti kwamba you know, Mi bana nasubiri nimalize shule kwanza, unajua nataka niende kwa right guy, you know, right guy. No, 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 no. Unataka upate experience, sio hivyo? Of course. Unafaa kwa huyo huyo, sema huyu hapa mnione. Ah, nimejua nao mwako hivi hivi. Nimeelewa kwa experience. Ndio maana kuna mtu anaomba maombi ili mtu adondoke from nowhere mzuri ili awe wake. Yaani anapiga maombi. Alafu inakuwa gani sasa? Hao wapendwa ambao wanafanya maombi wapate wanaume sasa hivi vipi ndoa zao? Si ndio wanaombeaga sana? Si ndio hivyo? Halo. Alafu nashangaa hivi eti huyu kaka alikuwa ni player. Yaani kapata binti mzuri kweli yani. Si ndio inakuwaga hivyo? Eti huyu dada hebu angalia, yani huyu dada alikuwa hata yani alikuwa hajatulia kabisa. Yaani kapata mwanaume wa maana. Ah ah, alikuwa ana experience. Life ipo kwa ajili ui experience upate lessons. Hello. Ndio maana ukiwa wewe unajilimit failure, eti kwamba siwezi kuanza hiyo biashara naongea mwenyewe kwa sababu mtaji wake ni 141,000. Sasa nitauza wapi? Mimi sifanyi. Mpaka nijue kwanza unauza wapi, sasa ndio utakuja kufanya. Umepigwa tayari, una hali mbaya sana. Inakuwaje unasoma afu hujui unaajiriwa kwa nani? Yaani why unasoma afu hujui unaajiriwa na nani? Tena unasoma kwa milioni ya mahela. Leo biashara ya 141,000, 181,000, unasema unajua ni research kwanza. Ah ah, ulikuwa unatakiwa uresearch, unaenda kukisoma kwanza kabla hujaanza kusoma. Inakuwaje una apply upande mmoja, upande mwingine u apply? What is your problem? What is the problem here? Ni tatizo. Eti una research kwenye biashara ambayo unaweza kwa 181,000 tu unafanya research kwa nimuulize baba yangu. Wewe vipi? Wakati kazi unayosoma hata hujui kama unaenda kupata kazi au la. Hujui yani hapo, lakini unasoma una miaka 3 na uko tayari kukatwa, boom. Unakatwa na kukatwa kabisa. Mamilioni ya mahela. Millions of money. At the only time huna skill yoyote. Hukufanya. Kwa nini usifanye research sasa kwenye education yako? Manake kwenye real life jamani, nataka niwape mfano. Real life you are doing, doing, doing. Kitu gani kinatokea? Unafundisha focus. Focus kwamba hivi. Chukua mfano, wewe unakimbia, sio hivyo? Unakimbia. Wewe mwenyewe kitu ni refu kweli hili jamaa, libaya, mimi sina kimbia naelekea pale. Mlipata? Alafu nasema upiga wewe, alafu tunashindania kombe hapo. Muone, unaniambia nini? Nitakuja, subiri nimalize wewe, niambie nitakuja nikupige yani. Alafu nena unaniambia, muone huyo maneno yake yalivyo makubwa. Wewe, maneno yangu makubwa mimi wewe. Huku mnakimbia mbio. Sio hivyo? Alafu unapiga unashinda hapo mbio. Ha ha. Ipo hivi sasa. Sisi tuliokuwa tunafanya biashara tuko hivi. Umeanza biashara yako pale, unafanya nini? Mimi nafanya network marketing bana. Eh bana, ah. Nyie unaingiza shilingi ngapi? Kuna mshikaji wangu alikuwa ananiambia, ah, maana mimi najifunza bado sina hela. Mnyonge pale. Hizo biashara hamna kitu hizo. Nasema okay, mimi najua kwamba nimejiunga hapa ili nijifunze lessons. Unaona pale? Ni learn. Najua yani, mimi najua nini kwa sababu hamna noma bro. Kwa hiyo piga tu mwingi nikaanza kufanya fanya. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne. Kuna message alinitumia mshikaji. Ah, simu yangu ndio ina record. Aliniandikia hivi. You are brother, you are the sign of persistence. Yaani nauona nakuona kabisa wewe sign of persistence. Mshikaji ni wewe jamaa. Yaani jamaa una focus. Yaani wewe yani you are true meaning of focus brother. I admire you bro. Yani. Unajua kwa nini? Kwa sababu kipindi kile jamaa wananizolewa yani. Mimi nafanya na leo nasoma nasoma nasoma. Unajua jamaa hasa usoma hichi kitabu. Hawezi kukutana na jamaa anaingiza dola 5,000 kwa mwezi. Hawezi kukutana naye kwa sababu bosi anapoenda huko anapoenda kwenye field, hawezi kukutana na mtu anaingiza milioni 200. Haiwezekani. Si ndivyo? Hawezi naye anakutana naye. Si wale nao waona. Lakini mimi nipo huku, at least naona kuna watu wanaendesha magari ya ndoto zao, wanaongea dream zao. Nipo huku kweli, si ndivyo? Lakini wanaenda kule upande wa pili kwenye ile experience yako, unaona kabisa washikaji wamegongea pale kama ni yule mkubwa kwenye hiyo sijui field anaingiza hela nyingi milioni 3. Tagonga hapa. Afu uone. Maana ceiling yako imekuwa nini? Jamani, mnanipata au mnipata? Kwa hiyo ni swala la sana. Sisi tuna dini katika tasnia ya afya. Tunawafundisha sasa ni kazi kumwambia mwanafunzi kwamba oya njoo nikufundisha, sema ah hizo biashara ni biashara. Sema hizi biashara utajifunza skills. Wewe njoo ujifunze huku ulearn sio uearn. Nyinyi wanafunzi wengi mna changamoto kwamba kuna hii hapa inaitwa nini pesa ile. Unaweka tu matangazo inakubali. Mnasahau kitu kimoja cha muhimu katika maisha inaitwa process. Mwalimu zako process. Process maana yake hivi, ukimwona leo Madam Rita anasimama pale kavaa viatu vizuri, anatembea hivi, huyo mama wa miaka 40. Huyo mama alikataliwa, aliachwa, alitumiwa, aliumizwa moyo, ndio unamwona yuko pale. Na maana anafanya mambo makubwa ulionayo pale. Wewe unataka uwe kama Madam Rita. Kwa sababu hutaki process. Growth ni process, kwamba unapitia hapa unaongea baba, unajua hichi baadaye una process. Kwa sababu sasa hivi ni online, ni fast everything. Eh? Okay, imekuja fast. Sasa kwenye ukuaji wa kibiashara nadhani ni hivyo hivyo tena mnakuja na ile wrong mentality wanafunzi. Wrong mentality. Unakuja huku duniani unasema ah wewe mimi nataka tu matangazo social media hapa napata hela wewe. Mimi hizo ndio kwa sababu hujajua process. Ukimwona kama unasoma law, lile jamaa tata lile pale, liulize, uliza maswali yafuatayo.
Mzee, una miaka mingapi unafanya hii kazi? Huu mwaka wa 30 sasa hivi. Okay, hebu niambie ulipitia vitu gani? Atakwambia, atakuelezea. Unaweza kujiuliza, mzee, una utajiri wa shilingi ngapi? Mimi utajiri wa milioni 15. Okay, sawa. Umepata kwa muda gani? Miaka 30 kwa kazi, maana yake nataka uulize. Kwa mimi nataka nikae miaka 30 hapo. Ndio. Ukifika kule kwenye field uliza kabisa, uliza hivi. Kwa hiyo mama wewe je? Akwambia sawa. Wewe una muda gani? Mimi ni kazini hapa ni mwaka wangu wa 12. Mama unaweza kaja nyumbani, nikaja nikapaona ufika nyumbani kwa maana miaka 12 ijayo, maana yake nikae miaka 12 ndio niende kwa ndio maana yake. Mnapewa kwenye field, sio kujifunza kazi. Nenda kaangalie watu wanavyoishi. Ona yani kwa macho ndio unajua. Ndio nataka niingie range, niwe boss lady kama Zari. Sio hizo mambo. Niwe sijui hivi, unaona kabisa pale. Lo. Hapa kwa mkono pale ndio watata kwa mkono. Sio inakuwaga. Zee ni miaka 15. I'm ready. Ndio maana nasema wadada wanadanga. Wanatafuta wanaume watu wazima. Washikaji wengi wanakuwa frustrated, washikaji wengi wanakuwa frustrated, wasomi wanakuwa frustrated, wana panic washikaji, yani wanakuwa wanaanza kujicompare. Social media ndio inaonyesha sasa mafanikio ya watu. Unasema mshikaji kapata gari. Japo dada fulani kaolewa na mwanaume mwenye wa maana. Ai, sasa una panic pale. Ukiwa mwanaume ndio una hali mbaya. Ndio maana suicide rate kwa wanaume ni kubwa. Umenipata? Hiyo ni moja, suicide rate kwa wanaume ni kubwa sana, lakini nobody talk about, na wanaume ni watu ambao dunia haiwaangalii kwa sababu tumeumbwa, tumeambiwa tuwe strong. Sio hivyo? Kwa ukipata depression mshikaji wangu na depression mshikaji wangu, hamna anaye kuelewa. Kwa sababu huyu mdada ambaye uko naye sasa hivi, huyu mdada atakuja kupata mwanaume kama mimi ambaye niko stable. Sio hivyo? Hello. Hey, una date na msichana umezidi miaka 15. Sio hivyo? Sio hivyo ilivyo jamani, hao mjui haya mambo hapo. Yeye ana advantage, anaweza kupata mwanaume ambaye wewe unatakiwa kufanya nini? Wewe unatakiwa upay price bro. Acha kuongea series. Njoo tukufundishe jinsi ya kutumia social media kuuza bidhaa. Tukufundishe jinsi ya kupresent. Njoo huku uwe serious, una pay price. Kwa sababu at the end of the time nitakuwa nikwambia ukweli. Mama yako, baba yako, they don't care unless you win. Ndio kweli. Dunia haijali if you are a loser. Wakati unatafuta ndugu yangu, watu hawakuoni. Mimi nimeanza kuonekana, nimepata gari la kwanza, huwezi amini. Na huyu ni gari pale, pa mama anasema, hii biashara ina make sense. Miaka 4, 3 nafanya biashara. So miaka 5 nafanya biashara hii, na miaka mingine 7, miaka 10. I believe in this industry. Siku ya kwanza kwa mzee, yule jamaa anaongea fuck 10 fucking years. I'm ready. Kuna price ya kulipa jamani. Lakini unaweza kuwa usifike hivyo wewe kwa sababu kuna social media. Sasa mimi nilikuwa nafanya biashara hamna social media. Hamna. Hamna mtu alikuwa anaweza kuniambia hivi hizi position kama zinazowaambia mimi hayupo. Nawaambia mwanze kufanya something sasa hivi mkiwa chuoni mnasoma, gawa muda wako vizuri kwa sababu itafikia kipindi utakuwa unafanya kazi moja, inabidi ufanye kazi nyingine. Kama sasa hivi huwezi kusoma huku unafanya movement yoyote, maana yake wewe ule msuli ambao huna, kwa sababu huna msuli wa kufanya vitu viwili kwa pamoja, huna huo msuli. Itafika kipindi sasa umekuja pap, unalipa 700,000, sasa. Kodi, mtu anaishi Dar es Salaam. Kodi tata 200,000 kwa mwezi, maana yake inabaki imeisha hiyo. 700,000 inabaki 500,000. Nauli. Nani hapo tumeshafika tayari. Unaishi Dar. Unasikia kijana anasema, unajua sikiza kwamba kilimo ili akae kijijini ati na nauli. Unajua zile. Kilimo is everything, unajua eh? Kilimo is everything. Mshikaji anaondoka. Wewe unaondokaje sehemu ambapo kuna watu wengi milioni 7 unaenda kijijini? Yaani una matatizo. 7 million people ambao wapo wamekaa wanasubiri wauzie chochote, si ndivyo? Alafu unaondoka sema unajua sikiza nikwambie, una matatizo wewe. Maana kama nyinyi mpo mjini hapa Arusha, hapa kuna watu milioni 7, sijui milioni ngapi? Milioni 1, milioni 700,000, laki nane, si ndivyo? Kuna matajiri pale. Unataka ujiulize, na wauzia nini? Jamani, matajiri wana tatizo la kuuza vyumba, si ndivyo? Wana mabasi, si ndivyo? Wake zao hormones zimevurika, si ndivyo? Of course, unatakiwa ndio tukiwa tuwepo vijana, maana unatoka pale unaenda kugawa vifurushi kwa matajiri Njiro, unawapa vifurushi, unachukua unapata faida 300,000, unaweka mfukoni, umehustle, that is hustle, side hustle. Kuna watu ambao watakuja kufanya side hustle, wakishaingia kazini ndio kuna wanatakiwa kufanya side hustle. Una mimba, una mtoto mchanga, gharama zimeongezeka, price ni kubwa sasa ya kupea. Maana sasa inabidi ufanye nini? Unakuwa ulali stress. Hello. Na ukishakuwa mdada, ukapata mimba yako nzuri, ukapata na mwanaume, afu mkawa hamna hela. Ule ukisi wako unapotea. Hello, sio kwa kisu wa moto. Sio hivyo? Unakuwa una confidence inaisha. Mwanaume ndio haya, soma hata kitabu na kuambia wewe mwanamke, nimekusaidia tu wewe. Confidence yako inashusha chini, inashuka chini kabisa. Unakuwa yaani wewe ulikuwa mzuri, hebu angalia inakuwaje? Sasa ni huyu mwanaume tu huyu. Stress, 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 stress.
Naambia mwanaume wako wapi? Ndio maana wanaume wanakufa mapema kwa sababu mmenielewa jamani, sio hivyo? What is our situation? Kwa hiyo sasa hapa tamuita mtu mwingine fast tu dakika moja. Nilikuwa naweka sawa wanafunzi. Naweka sawa. Mimi naweza nikawafundisha wanafunzi wengi sana jinsi ya kutumia social media. Kwenye Graduate Plan B ni Mind Dar es Salaam tuna special classes za social media. Tunalipia kabisa watu. Njoo ujifunze social media, kuuza social media. Hiyo skill utaitumia. Ukiwa una product yoyote, njoo tukufundishe product yetu inafanya kazi. Jiunge kwenye biashara fast, anza kujifunza fast na inakinukisha. Anza kupata laki 50,000, 60,000, 70,000 wakati uko chuo. Anza kujifunza kufanya invitation, kupiga simu kwa idea, kwa sababu ukifungua hata baa, utawapigia simu washikaji zako walete kwenye hiyo baa waje kuhudhuria. Sio inakuwa hivyo. Sasa eti sasa nakupa biashara, sema mimi kuwapigia tu simu siwezi. Sasa una matatizo wewe. Kwa sababu ukifungua movement yoyote wewe umechukua FM yako umeifungua, unafanya kwenye marketing. Unawapigia simu, hello Justa, njoo hapa. Ukipata tatizo la sheria, wewe ni connect basi. Sio hivyo michongo inakuwa gao. Utokeo uzoee mapema kwenye kuuza dawa za BF Suma, unauza dawa. Hello una bawasiri, order unaandika order. Sio hivyo, ndio hivyo. Ukizoea, lakini you are the own boss, you are your own boss. Ndio maana tuna wanafunzi ambao ameanza form 6 mchovu, anaitwa Irene, yuko muda mrefu. Na hata kaka yake na huyu jamaa mchovu. Na ibadilika sasa hivi ni malida, inapiga hizi presentation yenyewe. Kwa sababu gani? Dogo linaingiza 500,000 kwa mwezi, inaingiza 1.3 million. Watu wanapiga mauzo 400,000, 600,000 per month. Sasa anapata hayo sales yani. Mwanafunzi akiingiza 200,000, 100,000, si kitu kikubwa au? Lakini kuna kitu kikubwa kikubwa utaambiwa soma kitabu cha saikolojia ya mteja, unajifunza, unasoma kitabu cha saikolojia. Soma kitabu cha Cash Flow Quadrant, unasoma. Soma kitabu cha How to Win Friends and Influence People, unasoma. Hiyo ni nini? Ni education hiyo sasa. Kwenye field. Haya, huyo mtu wako alianza biashara huyo, sasa saikolojia yake ni huyu ni green person. Green person anapenda information. Kwa hiyo huyu hapo mtumie information zaidi, umeshajua kumbe kuna watu aina ya green. Ni watu ambao wanataka information. Umeona huyo? Huyo ni yellow. Yellow anapenda relationships. Okay, umejua. Kumbe personality ya yellow anapenda relationship, umejua, unajifunza sasa, una close pale. Umeona huyo? Huyu hapo ni red, huyo ni mbabe mkorofi anapenda kuwin. Kwa siku intimidate huyo, na wewe intimidate kama wewe yani. Unaelewa sema sasa nimejua. Unafanya hii biashara, unamaliza chuo, ukienda kufanya kitu kingine, unatumia hizo skills, ulikuwa unauza bidhaa unajua, social media unajua, unatumia hizo skills unaenda kuanzisha movement yako kule duniani. Unakuwa noma kwenye dunia. Na kuna wengine watakuwa masuperstar kwenye hii biashara kwa sababu ni fursa ni kubwa, sio hivyo? Unapata unakinukisha. Lakini kitu kimoja kitatokea. Baba yako atakwambia hivi, find a real job. Sio peke yako. Mark Zuckerberg aliambiwa hivyo hivyo na hivyo hivyo. Sio hivyo? Sio peke yake, hata Yesu nadhani aliambiwa. Sasa wewe unafanya nini sasa wewe? Unaenda kuongea na watu. Hii si wewe carpenter tu hapa eti au? Sio hivyo? Hiyo inatokea ifikie hicho kipindi katika maisha yako basi. Jamani tunaelewana jamani au? Tuko vizuri. Ndio maana nawafundisha hichi kitu. Kwa hiyo sasa hivi ninachokifanya nitamleta mtu aje kuelezea matatizo. Mwambie mwenzako hivi, pesa yangu ipo katika kutatua matatizo ya watu wengine. Mwambie. Kuna watu wanasemaga hivi, unafahamu wale madada ambao wanadanga wale rafiki zako ambao wanadanga na bwana mkuu, tunajua wale. Unafahamu wale. Hata sio rafiki zako wale mwingine, unajua wale aina hiyo eh? Wale wanatatua tatizo yule mwanaume. Sema nimemchuna mwanaume, nimemchuna kweli kanipa 500,000. You are wrong. Amenunua usichana wako, amenunua ngozi yako laini, amenunua jinsi ulivyo kwa sababu yeye ni mzee. Maana alikuwa anatakiwa atembee na mtu mzee kama yeye. Sio hivyo? Lakini anakubuy, he is buying. You are providing something for him. You are selling something. Yeye ananunua satisfaction. Kwa sababu mwanaume akishakuwa mtu mzima anatafuta mwanamke ambaye ni right, ni young. Sio hivyo? Kwa sababu ana hela, anampa. Sema ni baba yule anatoa hela. No, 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 no. He is buying. Ndio maana haumii kwa sababu you are selling something. Lakini kuna kitu kimoja ambacho you are selling ambacho ni very big big. You are dignity. Hello. Ukija that you are conscious, you are selling your conscious. You are selling that to that person. You don't know that. Kuna unajikuta bado unajishtukia sasa, inakuwa mimi nafanya jamani. Nimeshindwa kujisimamia mimi mwenyewe. Yaani mimi nimeshindwa kujilisha mimi. Inakuwaje mimi yani natakiwa niweze ku make decisions za kumpenda mtu ambaye nampenda sio kwa sababu ananipa hela. Sio hivyo? Hiyo ndio uko intact, yuko intact kwamba nampenda huyu, mimi nampenda. Mimi hela naweza kutafuta mwenyewe. Lakini nampenda huyu. That is decision. Sasa namchagua huyu kwa sababu anani take care. Kuna jamaa anaitwa Eddie Makengo. Mnamfahamu Eddie Makengo? Eddie Makengo ile Instagram au faster, ingia Eddie, andika Eddie Makengo hapo. Andika Eddie Makengo. You learn more about relationships. More kuliko hata babako anavyokufundisha kwa Eddie Makengo. Andika hapo Eddie Makengo. Wanawake wanajua changamoto ya nini wanawake? Eti mimi ni mwanafunzi wa chuo, nimempata baba ni mume wa mtu. Okay, sawa. Lakini akaniambia nimzalie. Vipi huyu mwanamke msichana mzuri, ana future kubwa eh? Sasa huyu ananihudumia. Sasa yaani wewe una make a decision of loving somebody because anakuhudumia. That is very foolish shit.
Sababu ya nini? Mwambie mwenzako maskini. Lakini vile vile kutokuona uwezekano mbele. Sio hivyo? Of course. Yeah. Unajua kwa nini wanaume wanafanikiwa? Unajua kwa nini? Kwa sababu tunapozaliwa tunaamini tunaweza kufanya sisi wenyewe vitu tuwini. Kwa hiyo unakuta mwanaume kalostika hata chuoni unakutana na jamaa kavaa vibaya, ila anaenda darasani kusoma, amefocus kusoma ndio mshikaji darasani. Mimi nataka nikasome bwana, mimi sina hela. Si unajua washikaji wenyewe hivyo au? Au ndio husband material sasa. Kwa sababu they paying price pale. Jamani mchafu lakini vipi sasa hana confidence pale, amevaa vibaya, anaenda shuleni, anaenda mimi nisome mwanangu, mimi siwezi kufanya hivyo vitu mwanangu. Unanipata? Wanaume wengi wako hivyo kwa sababu hakuna mtu anaweza kumprovide. Hayo. Sasa mimi nataka ni take full responsibility of my own. Ndio maana wanaume wengi wanawini huku duniani, wanawake hawawini. Ingawa wanasaidiwa, wanakuwa empowered, wanawekewa mazingira mazuri kwa sababu mentality yao ni mbovu. Wanadhani wanatakiwa wapewe, wasaidiwe, wapewe. Mtu hata kama muempower ambaye anaamini hivyo, hata umpe kila kitu hawezi kujiona kama good enough. Tunahitaji wasichana wa chuoni kwenye hii movement yetu wawe ambao wanasema mimi naweza kuingiza hela yangu mwenyewe. Ana make a decision about relationships not based on price. Ana make a decision kutokana na yeye jinsi alivyo. Mimi nimempenda huyu jamaa, ndio nampenda. Sio kwa sababu ananipa matumizi au nini yani. Hamna. Mimi naweza ku make my own money. Hello. Wangapi wamesoma Mithali 31 hapa? Wanamjua Mithali 31? Wakristo, Mithali 31. Mwanamke wa Mithali 31 mnaichukua hiyo? Mshasikia hiyo? Mungu anasema anaamka asubuhi, anafanya hivi. Mwanamke wa Mithali 31 maana yake anafanya kila kitu peke yake, yeye mwenyewe. Ni mbaraka kwenye nyumba. Sasa kama wewe tuna wasichana ambao tunawasomesha, sio hivyo? Eh? Wanajipodoa, hawawezi kuthink for themselves. Hapo ndio watakuwa mama wa watoto wetu ambao tunawaprovide baadaye. Hana opinions. Unafikiri nini kuhusu ushoga? Unajua hana opinions kwa sababu yani hana strong opinions about my life. Unajua, hapo ndio mama anakuja kuwa mama, atakuja kulea mtoto wa kiume. Ni mama anasema, unajua kwenye Empire, kwenye ile movie series ya Empire, umeona wewe vipi? Ameyumba huyo, hamna kitu hapo. Ni mama, atakuwa mama huyo. Maanake tunapozidi kwenda mbele, maanake wanawake watakuwa weak zaidi. Kwa sababu wanawake watakuwa weak zaidi, maanake wanaume wengi watakuwa watoto wao watakuwa ni weak, poor. Ndio maana nyie mlivyo hapa. Mlipata mama zenu walilelewa strong, sio hivyo? Lakini nyinyi mlilelewa kichovu zaidi. Ah, wewe sio wewe. Ah, wapo wengi. Lakini wewe sio wewe. Vipi kuhusu wengine? Unaona? Uone yaani unaenda pale chuo unasema hivi wewe umelelewaje? Unajua kwa hicho? Of course unaona kabisa. Unasema hiyo umelelewaje? Kwa sababu gani? Kwa sababu hana opinion ya yoyote. Hajui maana ya kupay price. Amesomeshwa shule nzuri, amepewa kila kitu. Eh? Akitumia alo hela sina, anapewa. Anakuwa very weak. Kuna msuli unapotea pale wa kufight yeye mwenyewe na kustand alone na kumake his own decision au her own decision. Unapotea wa msuli kwa sababu ana provide you everything. Ni kuku broiler yule, hamna kitu pale. Ndio maana winners wote wanafunzi winners, fuatilia ma winners kule madogo. Limetoka kijijini kule, limefaulu kwa bahati mbaya, limefika pale. Hilo jamani ni winner kwa sababu limeshazoea kuchunga ng'ombe zamani dogo lile. Akipata boom, yeye ndio boom lake lile lile dogo. Ana discipline pale. Ah, yani anajua mimi kwetu ni losers. Nimesema Marian, you know. Marian nimepewa kila kitu. Jamaa anazingua. Nimepata kwa njia. Unaona kabisa. Au mjagundua hicho kitu au? Of course, they are very soft here. Maana unapokuja kwenye biashara maana yake unatakiwa uwe tough. You will be tough. Maana utapata rejection. Kwamba eti nimekatalia, yaani rafiki yangu ile status eti akasema hiyo ni aina gani? Imeniuma roho. Wakati mama yako anaambiwa yeye ni mchawi na Naomi. Mama yako anaambiwa yeye ni mchawi. Hivi unajua kitu hapo? Sio hivyo jamani hapo? Eti unaambiwa eti ameniona eti hii uwanja ameniona eti imeniumiza sana, eti uwanja yangu eti imekaa vibaya yani. Yaani he's telling me I'm so sensitive person, you know. Nimeumia. Yaani hiyo ndio nini hapo? Ukija kwenye biashara yetu unafundishwa kuchukua rejection person. Mtu anakuambia hapa na mimi sitaki hiyo biashara bana. Unajua copy, it's okay. Yesu alikataliwa, sio hivyo? Hiyo ni right mentality. Sasa kwa nini wanafunzi wanaogopa hizi biashara? Kwa sababu anasema, rafiki zangu watanionaje? Mungu wangu. Dini gani? Mimi ni Mkristo. Okay. Kuna sehemu kwenye Biblia imeandikwa hivi. Ndugu zako ni nani? Ndugu zangu ni wale wanaosikia neno langu. Yesu naitwa ni ndugu zako. Ndugu zangu sio hao mimi. Sasa vipi? Mbona huyu jamaa unayemfollow alikuwa kipanga, wewe unakuja huku very sensitive. What's wrong with you? Inabidi uwe somewhere kwenye kikaango. Hello?
Hey! Unatoka nje, unakutana na watu, unapiga simu na close, unakaa simu, unakutana na mtu potential, unasema huyu mzee yuko vipi kanisani? Unakutana naye sehemu nzuri. Kwenye hoteli unakaa naye, unampresentia biashara. Ukifanya kwa muda mrefu kitatokea kitu gani? Utakuwa una idea yako, utakuwa hulii kama huna mtaji, utakuwa hulii kwa sababu unajua nilikuwa niliweza kumjoin mama fulani kwenye biashara ile ya Sukuma, niliweza kumjoin. Sasa hivi nataka nianzishe station sina hela. Okay, nafanya nini? Nafanya vile vile ndio nakifanya. Unafanya nini? Unaenda kumfuata mama, kuna idea hii hapa, unamfanyia presentation. Hello. Inakuwaje wewe unakuwa una mtaji mdogo? Kwa sababu unaogopa. Una watu kanisani wazuri, wana marenji, afu una mtaji. Una ideas. Swala sio capital. Swala unaogopa rejection. Unaogopa kukataliwa na hawa wazee, wanaogopa, wana hela hawa wazee. Wanakuamini umetoka kusoma, sio hivyo? Wanaamini na mawazo, sio hivyo? Kanisani pale wako wana magari mazuri, sio hivyo? Una ideas, lakini huwezi kwenda kuwafuata kwa presentia. Kwa sababu ulidhani ulikuwa unafanya biashara kwa bahati mbaya. No, you learn things. Huku unamfuata mtu unamuelimisha kuhusu biashara, mama yako, unasema mama nimeelewa, mimi najiunga, nimeelewa, anajiunga mama. Maana umeweka mtaji kwenye biashara yako, sio hivyo? Na make sense hapo hapo? Ni practical haya mambo. Maanake hatukufundishi tu kuingiza hela, tunakufundisha kuwa na confidence. Tunakufundisha kujiamini. Tunakufundisha kuona uwezekano. Utaanza ku write your own goals. Utaanza ku rise, utaanza kusema utakutana na watu wengine. This is your business. Ni zaidi ya vile mnavyoambiwa. Hichi ni chuo. Unapitishwa kwenye mtihani kabisa, kwenye mtihani kama vile nyinyi mnapotaka stress, na huko ndio unapata stress. Mtu unaogopa, unaenda, unaogopa, unaenda, bado una win. Ni business. Kwa sababu ni noma, una you build your own characters. Ndio maana sisi katika Graduated Plan B in Mind tunatengeneza wanafunzi wawe extraordinary, watu wapate knowledge zaidi kuliko ya shuleni. Wanajifunza sales, wanajifunza uongozi, wanajifunza kurecruit. Hizo ni skills ambazo ukija huku kwetu ukaanza kujifunza ukajiunga kwenye biashara yetu, you will learn those skills yani. Unajifunza ku think for yourself. Utakuta kwamba una washikaji zako wengi mnaanza kuongelea series. Kila siku naye kuongelea mpira. Hii ni weekend za washikaji hao, mimi bado mimi siendi kuangalia mpira tena. Mimi zangu kwenye seminar. Umetisha tayari hapo. Maana yake umeweza ku think for yourself. Jamani mimi kuangalia series mpaka usiku wa manane bana, mimi siwezi kuangalia. Mimi nasoma kitabu washikaji. Sababu natakiwa nikapresent bana pale mbele kesho yani. Natakiwa nisome washikaji yani. Umechange. Wakati unafuatilia kuna huyo jamaa alikatika, nani anaitwa alikatika huyo jamaa alikatika, sijui ni mbea fulani alikatika. Najua mnamjua, nani alikatika? Huyo jamaa kwa jamaa alikatika huko, sijui jamaa alikatika na Juma Lokole sijui alikatika. Unajua, ufuatilie tena wale kwa sababu jamaa wanisaidie chochote. Wanasaidia nini? Mimi nikajua, nikajifurahisha, nikafurahia. Alafu unaweza kumfollow Jolina Nauka. Unamfollow Chris Mauki. Unamfollow watu wote ambao unamfollow Oprah kwa maana ya kwanza. Unaweza kusikiza Oprah anasema nini? Nataka sikia sauti za ushindi. Sababu kusikia sauti za ushindi utakuwa mshindi, sio hivyo? Unaweza kubadilika. Nani? Fatuma Dewji. Nani Fatuma Dewji anaongea point sana. Mimi nataka hao watu. Una unfollow watu wote ambao hawakusaidii wewe kupata skills. Kuna watu wengi kama Brian Tracy. Wako wengi tu kule duniani sasa hivi kwenye YouTube ukiingia. Lakini nikichukua mimi simu yako, nikaangalia history of your phone, I know wewe unaenda wapi. Your story, naangalia mwimbo mpya wa Zuchu. Okay, story fulani umelostika pale, maana yake una feed your mind with information ambazo hazikusaidii ku grow. Hello. Katika dunia tuliyopita jamani. Katika dunia tuliyopita ilikuwa mtu mwenye kiwanda, umepata eh? Sababu anatoa bidhaa, sio hivyo eh? Kwa bidhaa zinazoliwa na watu wengi kwenye kile kiwanda chake, huyo mtu ni tajiri, sio hivyo au? Sio hivyo eh? Katika information age, mtu anaye produce information nyingi na watu wanazifuatilia ndio tajiri. Hello. Ndio maana huku tunaenda kwenye viwanda ambao ni Bakhresa, tunakula bidhaa zake na mo, si matajiri au? Lakini kuna mtu ambaye tunamfuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii ni nani? Hey, mama waacha. Konki Liquid Master. Vipi ana hela ana hela? Sio na hela au? Kwenye information age mtu yeyote yule ambaye anaangaliwa zaidi ndio anaingiza hela. Maana yake una feed something. Kwenye kiwanda cha Bakhresa tunakula kila kitu chake, sio hivyo au? Maana yake ni tajiri, sio hivyo au? Lakini kwenye information age mtu ambaye tunamfuatilia zaidi, tunamwangalia, huyo anaingiza hela, haijalishi anafanya nini. Swali la kujiuliza, ni kweli unatakiwa ujifurahishe kumwangalia Diamond Platnumz, lakini anakuwa bilionea kwa sababu unamfuatilia. Na maana drama zake zinamfanya kuwa tajiri zaidi. Hello. Lakini vipi kuhusu labda somebody ambaye labda alikuwa yuko uchi, akafanya picha za ngono, anaishije? Maana wanamfollow watu wengi zaidi. Sio hivyo? Jamani, wasanii na wanamuziki hamuonagi wanatangaza matangazo kwenye peji zao? Of course, why? Kwa sababu information age imechange jamani. It is possible wewe ukaingiza hela nyingi.
It is possible kwa sababu kwenye information age ukijua power of information maana yake unajikuta sasa sema, ah, okay, nimeelewa. Mtu anayefuatiliwa zaidi ndio anayeingiza hela katika information age. Ndio maana Cristiano Ronaldo ni millionaire. Kwa sababu gani? Kwa sababu ana followers wengi wanaomfuata. Page yake ni business. That is very simple. Kwa hiyo nashangaga sana. Wewe ni mwanafunzi alafu upromote chochote kwenye page yako. Mungu wangu. Una mwadimaya fulani ambaye ni msanii, yeye ameposti mwimbo wake pale, betting yake na kila kitu. Alafu wewe kwenye page yako huna kitu ambacho una sell. Social media ni promoting material tool. Sio sehemu ya kujifurahisha. What are you selling? Muulize, unauza nini wewe kwenye social media? Muulize basi wewe mwenyewe aliyonuna. Haya, kama unataka kuuza muulize mwenzako. Umeshawahi kujifunza kuuza kupitia mitandao ya kijamii? Mungu wangu, hujajifunza. Baba yako alikuwa akitaka kufungua duka, anaweka wateja milioni 3. Anasubiri wateja wapite wapo maskini ili auze bidhaa yake. Ana duka lake nyumbani kwake liko sehemu hiyo hiyo hapo. Watu 300 kupita kumwona ni kazi na anakusomesha wewe. Wewe leo status yako watu wanaona 250 bure. You sell nothing. Mungu wangu. Leo wewe page yako ya Facebook ina watu 5,000 na kufollow na angalia unachokifanya. You sell nothing. Wakati hiyo chance alikuwa baba yako hana. Ndio maana katika karne ya 21 watu tunakuwa matajiri haraka. Kwa sababu tukijua power of information maana yake tunaingiza hela haraka faster. Kwa sababu tunaweza kumexpose. Ndio maana humu yote anaweza kaingiza hela kwa sababu ana status. Ya bure status ya WhatsApp jamani. Bure kabisa. Ila wanafunzi wanataka nini? Vichekesho, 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 furaha. Ile watu wanaona ile ni duka, watu wanaangalia kila siku, wanaangalia, wanapita, wanaangalia kila kitu. Ni duka lile. Ni bure. Page yako ya Instagram una marafiki 5,000. Kama ni dada mzuri utakufollow wengi, sio hivyo? Kama unabisha nenda kwenye page ya Gigy Money. Anauza auza. Of course. Maana anajua power ya information. Sasa kama Gigy Money darasa la 7 form 4 anajua power ya information. Afu wewe ni msomi yani, you know nothing. Unajifurahisha. Maana una matatizo somewhere. Umemiss something. Umemiss. Yeye anauza dawa za nguvu za kiume zimewekwa pale na kuongeza makalio. Sio zake, anawapromotea watu. Sio hivyo? Alafu wewe huwezi kupost something ambacho ni kitakufanyisha uingize hela. Alafu unalalamika, baba naomba hela. Unatokea wewe uliye hapo, unatokea babako umtumie hela au? Unatokea baba nipiga shilingi 50,000, baba nashukuru sana baba, chukua shilingi 20,000 ile pale. Kwa sababu wewe una power kubwa. Social media ni bure. Kupromote matangazo ya social media unaweka hela kabisa, budget ndogo tu, boom lako tu nusu, matangazo yanaweza kuitika. Watu wanaweza kupigia wenyewe. Free. Zamani baba yako ilikuwa inabidi aende kwenye TV, ajitangaze kwenye radio. Ah, mimi sina hela kwenda kwenye TV bana, ziko chache bana. Sasa siwezi. Maana baba yako alikuwa ana chance ndogo za kuingiza hela kuliko wewe. Hello. Hii dunia imebadilika wazee. Nimeelezea vya kutosha kwa jamani au bado? Yeah. Maana usipoona hicho, maana sasa hivi unatakiwa uwe busy sana sasa hivi. Unasema I say, mmoja kaongea point sana pale. Nimeona tasnia ya afya inaingiza hela nyingi. Nataka nijifunze hizi bidhaa, nizifahamu. Nijiunge na hii biashara. Nataka nijifunze kuuza hizi bidhaa kwenye social media. Unaanza kulearn about TikTok. Nyinyi mnajua TikTok, mimi sijui TikTok. Ila mimi na kwenye timu yangu kuna watu wanaouza bidhaa kupitia TikTok. Unajua hiyo? Mimi sijui. Kwa sababu mimi imenipita hiyo trend, imenipita yani, imenipita. Ila nyinyi ndio mnatumia sasa hivi. Nikuulize swali. Kwenye ule mtandao ambao ina vilavulavu vitatu, nahitaji ule mtandao una vilavulavu vitatu, picha zake zina lavulavu tatu za kijani, blue na nyekundu. Ule mtandao gani? Ndio Snapchat, si ndio? Kuna wadada wangapi wana mafangas na mauti sugu pale? Si wengi, na? Kuna wadada wangapi pale ambao homoni zao zimevurugika? Hedhi zao zina move, zina. Si wengi au? Kuna wadada wangapi ambao wana mabawasiri, minyama sehemu ya haja kubwa? Si wengi au? Kuna wadada wangapi ambao wana baba zao wana matezi dume? Si wengi au? Maana sasa muulize mwenzako, unatumia mtandao wa kijamii? Maana wewe ni vision pale. Nakuuliza swali hivi kwamba kabla hujaondoka ukaenda kuuza bidhaa yako kwanza, njoo ujifunze jinsi ya kusell these products. Njoo ujifunze jinsi ya kujiunga kwenye kampuni. Anza kufanya ukiwa chuoni kwa sababu huku ni cheap. Ukiwa chuoni kule wakati unasoma hii biashara ni rahisi kwa sababu haikuchukui chochote. Bidhaa zote zinapatikana pale. Kwa hiyo unafanya marketing. Na sisi tutakufundisha kufanya marketing, tutakufundisha kukomenta kwa kiongozi. Huna mzigo wowote, unauza information. Ni power information. Maana yake na ndio kipindi chako sasa hivi. Ndio maana matajiri wote sasa hivi ndio kwenye information yetu. Sio hivyo? Wadogo wa kawaida tunakuwa matajiri. Sasa nchi kama Marekani, Asia, kule wako busy sana kujifunza. Ila huko Tanzania ukienda kwa wasomi kwenye vyuo vya wasomi, wanaangalia series. Hawa jamaa wanaangalia series. Hawa jamaa walikuwa wanatakiwa wawe busy yani huku duniani. Wanafanya marketing yani hawa jamaa. Wanajua Kiingereza, wanatakiwa wauze bidhaa. Mimi na watu wa kawaida darasa la 7 anauza bidhaa Australia dogo. Anauza bidhaa Australia. Anauza bidhaa Marekani. Yaani huwezi amini. Alafu na wasomi wamekaa wanaangalia series.
Kwa hiyo unatakiwa wawe busy kule ndani, wanafanya marketing, wana boost matangazo, wanapokea masimu, wana close huko duniani. Ndio wanachokifanya China kule. Wakifikiria China, tunauzaje Afrika? Tunauzaje Afrika? Sio hivyo? Nyinyi wasomi mpo series ya Empire. Empire. Nanili The Witcher. The Witcher. Hiyo ni bonge la series. Wewe vipi? Sio hivyo, mnalostika pale. Unatakiwa nyinyi sasa hivi muwe msaada kwenye familia zenu jamani. Unatoa hela madogo 30,000 hapa dogo. Sio unampiga kibomu dingi. Baba nitumie 30. Wewe vipi? Kuna ni platform kubwa pale unamtumia baba 30. Hiyo ni weakness ya kufikiria. Halo. Fatuma mama. Hayu sasa. Mama njoo uelimishe hapa bidhaa, wajifunze bidhaa za biashara za kufanya kazi.